Yohane sura 5 mstari wa 5. Yesu akakuta mgonjwa kukisima Betsaida. Akamuuliza, nikufanyizie nini? Akamwambia, sina mtu wa kuniingiza birikani. Unahitaji mtu. Da zawadi, Mungu akuletee mtu njia. Hapana wale wako na poste, hawayakuwa watu njia. Mungu akuletee mtu njia kusudi maisha yako itengemane. Mungu akikuletea mtu njia, heshima yako itaonekana hii mwaka. Mungu akikuletea mtu njia, huduma yako itaripuka. Mungu akikuletea mtu njia, sante yako itaonekana. Mungu akikuletea mtu njia, oh, hii mwaka watakukoma. Niko naona Mungu anakuletea mtu njia. Na ile problemu uko napitia, Mungu anakuletea mtu njia. Ukipata mtu njia mu biashara yako vinaendelea. Mtu njia kukuonesha njia ya Dubai. Anakuonesha kwa anarangulia kama telefoni za share. Lakini kuna mwingine unapaswa uliza, hii biashara uko na vitosha? Boni hapa tu Birere. Eske kweli ni Birere tu kwa vitosha? Haiko Birere. Kwa sababu ya nini? Unakosa mtu njia. Haleluya. Na hapa kumwisho Yusufu akaambia ndugu zake, walikuwa wamemtupa vile nimwambia, lakini kule mbele wakamkuta. Na walipomkuta aliwaambia tu kitu kimoja. Hapa ilikuwa kumwisho wala Yakobo amefariki. Akasema, Yusufu, uwasamehe ndugu zako. Na wakati Yusufu anakutana na ndugu zake kwa mara ya mwisho kabla ya atoe roho, akawaambia, mlinikusudia kama baya. Haleluya.
Amen.
Mlinikusudia kama baya, lakini Mungu akaigeuza kwa.
Amen.
Kuna mtu mwaliwazia labda hivi amekukatala maisha yako yanaishia pale, kumbe alikuandalia njia. Kuna mtu mwaliwaza labda amekufukuza mhuduma mkwaya, huduma yako inaishia pale, kumbe alikuandalia njia. Kuna mtu mwenye aliwaza ameenda mbali na maisha yako, kumbe anakuandalia njia ya kusema kutanana na mtu wa seso yako kule koko naendea. Kuna mtu mwenye aliwaza labda vitu vimeishia pale, kumbe iko natangaza ya kwamba vitu vinaanza. Niko nakuambia hivi, bali kuzimisha usikatae, bali kuzimisha, lakini wewe ni moto itaripuka. Bana kusemaka maneno maneno, bana kutukanaka, bana kufanyizia misa ya mingi. Kumbuka ya kwamba wewe ni mti ya matunda, ni sharti upigiwe mawe. Wewe ni mti ya matunda, ni sharti utupiwe mawe. Lakini ile ile mti, ile ile matunda yenye wako wanatupia mawe, na ndio itawasaidia kesho. Niko naona mtu atasaidia maelfu kesho. Niko naona mtu atasaidia hii kanisa kesho. Naona mtu atasaidia hii nchi kesho. Oh, naona mtu mwenye atatoka sponsor. Niko naona mtu mwenye anadharaulika, lakini maile korale watu mtatoka sponsor kesho. Niko naona mtu mbegu mwa kanisa. Naona mtu mbegu mfamie. Niko naona mtu, niko na esio mko watu mbegu. Ici y a des personnes semence. Mungu akufanye kuwa mtu mbegu magharibi ya leo. Kila kwenye utafikaka Mungu akufanye mtu mbegu. Ikuwe mkazi Mungu akufanye mtu mbegu. Ikuwe mkanisa ukuwe mtu mbegu. Mwa ile familia yako wewe mtu mbegu. Mwa ile kanisa wewe mtu mbegu. Kila kwenye utafikaka utakuwa mtu mbegu. Na mndoa utakuwa mtu mbegu. Na mkazi utakuwa mtu mbegu. Biblia inasema kwamba Yusufu alipofika Mapotifari, kila cha Potifari kyote kikabarikiwa kwa sababu alikuwa mtu mbegu.